FCS imeichagua CBM kama member wa steering committee kuhost hii press conference. Pamoja na mimi kwenye hii meza nipo na mkurugenzi wa FCS Foundation for Civil Society Mr. Justice Rutenge, atazungumza baadaye. Lakini pia nipo na Mwasi Wilmo ambaye yeye ni CEO wa Ubongo, ambapo wengine wanafahamu kwa Ubongo Kids, lakini inafahamika kwa Ubongo kwa sasa hivi. Kwa tunawashukuru sana. Sasa tumekutana siku hii ya leo kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na wiki ya Azaki ambayo imekuwa ni utamaduni wa kawaida wa asasi za kiraia nchini Tanzania kujumuika pamoja kila mwaka kwa lengo ambalo linaangalia eneo la sisi kujifunza kama sekta ya Azaki, lakini pia kuangalia changamoto ambazo tunakutana nazo na vitu gani ambavyo tuweze kufanya kushirikiana pamoja. Na tunaposema mashirikiano, tunaangalia mashirikiano katika sekta zote. Tunaangalia sekta kwanza ya hii Azaki, asasi za kiraia, tunaangalia pia upande wa serikali, tunaangalia pia katika sekta binafsi na wadau wa maendeleo kwa ujumla, namna gani tushirikiane kwa ajili ya kuleta maendeleo nchini kwetu Tanzania. Sasa wiki ya Azaki huwa mara nyingi inaandaliwa na steering committee, ambapo sisi hapa ni wawakilishi wa mashirika matatu, lakini tupo zaidi ya mashirika 20 ambao ndio yanatengeneza hii steering committee, ikiwa ni sehemu ya kamati ya maandalizi ya wiki ya Azaki. Sasa wiki ya Azaki kwa mwaka huu ambao ni mwaka wa 6, tunajivunia kwamba kila mwaka tumekuwa tunaendeleza huu utamaduni. Itafanyika mnamo tarehe 9 Septemba mpaka tarehe 13 Septemba mwaka 2024, na inaenda kufanyikia pale Arusha, Mount Meru. Na hii wiki kutakuwa na mambo mengi ambayo tutaweza kusikia kwa mkurugenzi wa Foundation for Civil Society kuhusiana na theme kwa undani, lakini pia tutasikia na kwa Mwasi ambaye atazungumzia pia zaidi kwenye hiyo. Sasa.
Na sababu ni kwamba tunataka iendane na masuala ambayo yanaendelea katika nchi. Tunaangalia wakati, tunasema mwaka huu tuta focus kwenye kitu gani. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu ni Voice, Vision, Value. Kwa maana ya sauti, dira na maono. Na nitaeleza kwa nini tumechagua kauli mbiu hiyo. Tuko kwenye kipindi muhimu sana kwenye demokrasia yetu kama nchi. Kwa nini? Kwa sababu mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, wote mnafahamu. Mwakani kuna uchaguzi mkuu, wote mnafahamu. Lakini jambo la kipekee sana, mwakani tunatarajia kwamba tutakuwa tunazindua dira ya mwaka 2050, dira ya taifa ya 2050, ambayo ni fursa ambayo inakujaga mara chache sana. Mara moja ndani ya miongo mitatu tunapata nafasi ya kutengeneza dira. Tukiendelea na utaratibu huu kwa sababu tulianza na dira ya mwaka 2025. Kwa hiyo fursa hii kwa sababu ya umuhimu wake, ni muhimu sana kwamba sauti za wananchi zikasikika. Tuondoke kwenye tradition ya dira za namna hii, mipango ya serikali kuandikwa na jopo la wataalamu ambao wanachukua mawazo yao wao wenyewe, labda wanalinganisha na nchi nyingine, wanatutengenezea dira. Dira ya taifa inapaswa kutokana na sauti, mawazo, mitazamo, maoni ya wananchi. Kama nilivyosema hapo awali, tutafanya pia outreach, kwa maana tutadedicate siku nzima ya watu kutoka katika ukumbi wa mikutano na kwenda kuinteract na watu. Kwa hiyo kutakuwa na kundi kubwa tu ambalo litaenda kuinteract na vijana. Some of them itakuwa ni kwenye vijiwe vya kawaida tu vya vijana, vijiwe vya bodaboda. Wengine wataenda kwenye sehemu ambayo inafanya wanachokiita sustainable waste management, wanachukua taka wanaziconvert kuja kwenye chakula cha mifugo. Wengine wataenda sokoni. Kwa maana hiyo kutakuwa na kundi kubwa ambalo litaenda kuinteract na watu wa Arusha katika makundi mbalimbali.
To bring people who are like-minded, are willing to not only reimagine what the future is, but work diligently to be able to achieve it. So when we're asked why we want to be here, it's because we're all change makers. We're going to bring it out of everyone, and we're going to do something that brings the amazing vision we all have of how we can change Tanzania into life. So thank you. Nawashukuru.